Huu ni ujumbe wa barua umeandikwa na kusomwa na mtoto mkweli wa kiume wa Afrika, Godfrey Ernest Kusolwa Lugodonga Kuzenza Ichimulyape. Kwa wananchi wenzangu na kwa Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, Oktoba 14 mwaka 2025, yahusu ujumbe wa amani, uhuru na umoja katika kuenzi siku ya Nyerere na siku za maisha yetu. Kwanza ndugu zangu, napenda kuwatakia heri ya siku ya Nyerere, baba wa taifa. Oktoba ni mwezi wa Mwalimu, kipenzi cha wazalendo na Watanzania kwa ujumla. Pili, poleni kwa kazi kubwa ya ujenzi wa nchi yetu nzuri ya kuvutia, ila msisahau kuwasimulia watoto wetu wosia aliyotuachia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nje ya muungano kuna wao wa Pemba, sisi wa Unguja. Nataka mjue hilo. Nataka mjue hilo. Nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari, wao wa Tanganyika. Hakuna. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Tanzania, Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea.
Baada ya salamu hizo, napenda sasa kueleza dhumuni la kuandika ujumbe huu wa barua kama nilivyotaja kwenye kichwa cha habari hapo juu. Nianze na wananchi wenzangu. Chonde chonde, tusikubali kutumika au kutumiwa kuvuruga na hatimaye kubomoa nchi yetu. Baba wa taifa tunamtesa, lakini si yeye tu, watoto wetu pia watateseka na kukosa urithi wa Tanzania. Hebu fikiria, baadhi ya wenzetu wamefikia hatua ya aibu ya kutukana matusi ya kumdhalilisha rais. Hii maana yake ni kutukana taifa na watu wake. Je, kutukana mitandaoni na kuchochea maandamano na chuki ni suluhu ya kutatua matatizo yetu tulionayo? Ni kweli yapo matatizo lukuki tulionayo. Nani hana matatizo hapa duniani? We are born to suffer. Ila ni lazima tuyatatue kwa kufuata misingi na maadili ya taifa letu, sio kwa kukinukisha na kuvunja sheria za nchi. Ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais, taasisi za serikali pamoja na mihimili mingine miwili ya bunge na mahakama, Mama Samia, mama wa taifa, naomba tukumbuke mihimili yote ipo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi ipasavyo. Lakini licha ya juhudi zilizopo za kuwahudumia wananchi, bado kuna dosari kadhaa, hasa katika kuwashirikisha wananchi na kuwapa mirejesho na mwelekeo thabiti endelevu wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Nawatakia heri ya mwezi Oktoba wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila.
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.